Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kwamba majeshi ya nchi yake yamekuta mwili wa mateka mmoja kati ya waliokuwa wanashikiliwa na kundi la Hamas kwenye handaki ambalo limechimbwa chini ya hospitali ya Al Shifa iliyopo Gaza, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Majeshi ya Israel yameshambulia na kuingia ndani ya hospitali ya Al Shifa iliyopo Gaza. Miongoni mwa matukio ya kujirudia kwenye vita inayoendelea huko Gaza ni majeshi ya Israel kushambulia hospitali ambazo zinahudumia maelfu ya waathirika wa mapigano hayo. Katika mazungumzo yake na vyombo vya habari jana, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema taifa lake linalazimika kufanya mashambulizi katika hospitali na vituo vingine vya huduma kwa sababu kundi la Hamas linavitumia kama kinga dhidi ya mashambulizi. Jeshi la Israel limetoa mfano wa picha hizi kutoka katika handaki linalodaiwa kuchimbwa chini ya hospitali ya Al Shifa. Azam TV haina ushahidi kuwa silaha na mahandaki haya yanayoonyeshwa ni kweli yalikuwa yanatumiwa na Hamas, lakini picha hizi zimetolewa na jeshi la Israel na kuthibitishwa na Netanyahu kujaribu kueleza kwa nini wanashambulia hospitali. Israel inadai mahandaki kama haya yaliyo chini ya majengo ya hospitali yamekuwa yakitumiwa na Hamas kupanga mashambulizi kama yale Oktoba 7 mwaka huu yaliyosababisha vifo vya raia takriban 1300 wa Israel. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa mapigano haya mabaya kabisa kwenye ukanda wa Gaza, haionekani kwamba mashambulizi haya kwenye maeneo kama hospitali yatakoma katika kipindi cha muda mfupi ujao. Zekeri Kamwaga, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.